Subscribe channel yako Wambura Media. Sasa leo nataka nikuonyeshe nchi ya Rwanda. Ya, nataka nikuonyeshe Kigali. Hii ndio Kigali ya Rwanda kama unavyoiona. Kusema kweli bwana, Rwanda imejengeka. Imejengeka vizuri sana ni Rwanda. Unaweza kujua kama vile uko Ulaya namna gani vipi vile. Kwa sababu mji umetulia, mji msafi. Hakuna movement za ovyo ovyo. Hautaona hata kama hautaona mwizi, hautaona sokoteni, kwa jina lingine wanaita chokola. Hautawaona watu ombaomba kabisa hapa katika huu mji wa Rwanda. Hapa ni Kigali. Sasa hapa tumetokea boda hapa tumetokea boda, tunaelekea sasa mjini kwenyewe Rwanda. Lakini huko njiani kote kama jinsi unavyoona. Umeona hapo kama jinsi unavyoona tumeshaingia town Rwanda. Ndio tunaingia, lakini mji kusema kweli nimeukubali. Mji ni msafi. Kagame amejitahidi sana kuutengeneza huu mji na mji umekuwa wa kisasa zaidi. Unaona, yani naweza kusema kabisa yani kwamba katika hizi Afrika Mashariki mji wa Rwanda Kigali ndio mji ambao unaongoza kwa sasa kwa kila aina yoyote ile. Kwa barabara ziko clear, barabara hazina matuta, hazina mashimo, Barabara ziko safi kabisa. Unaona? Yaani kumetulia, mifereji kama unavyoona mifereji haina udongo ndani, mifereji ipo meupe, misafi na maji yanapita vizuri tu. Kwamba hakuna kikwamizi chochote kile cha kuzuia mifereji maji yasipite. Kusema kweli Rwanda ulinzi ni mkali. Mambo kijinga kijinga Rwanda hakuna, na ukikamatwa baba utakoma, utajutia kwa nini ulizaliwa. Ukikamatwa tu umeiba au umekamatwa kwa jambo kwa kosa lolote lile ambalo umelifanya hapa mjini hapa Rwanda. Na hapa mjini Rwanda kwamba bwana unatakiwa uwe smart. Sheria ya hapa unatakiwa kuvaa ovyo ovyo, inabidi uwe smart. Yaani ukifika tu Rwanda hapa ni smart, upo clear, kila kitu kimekaa katika mstari. Bwana Rwanda hapa sijaona polisi wala trafiki barabarani, hakuna. Yaani kwamba ni vitu vimeshajiseti, wananchi wenyewe wanajua, wapo katika mstari nini wanafanya. Na ukivunja tu sheria, yaani kwamba utajuta. Ukivunja sheria utajutia ni kwa nini. Kama unavyoona hapo mwanadada huyo amejiachia hapo naye anarekodi. Yaani ukifika Rwanda lazima utarekodi tu, lazima uchukue video, lazima uchukue picha kwa jinsi mji unavyong'aa, mji ulivyopendeza. Kama unavyoona wadada wanachukua picha, wanajichukua selfie hapo. Mji umependeza kihatari, noma, ni vibaya mno. Yaani Dar es Salaam haioni ndani kabisa kwa huu mji, haifiki. Haifiki, yani haifiki. Iko mbali sana. Yaani Rwanda iko mbali sana, Rwanda iko mbali. Yaani unaweza kujua kama uko Ulaya vile, eh?